Mgeni wa heshima anatarajiwa kufika wakati wowote kuanzia sasa. Baada ya kusoma kwa tamko la kwanza na majina ya wahusika walengwa, watatajwa sifa zao au wasifu wao, wataenda mbele ya rais ambaye atakuwa ameketi, watavikwa nishani. Lakini pia kutakuwa na tamko jingine la pili ambalo atalisoma mkurugenzi wa huduma za Ikulu Bwana Julius Magore. Na kisha ya hapo basi kutakuwa na shughuli ya kupiga picha kama kumbukumbu kwamba mwaka fulani katika maadhimisho fulani nilitunukiwa nishani. Inakuwa kumbukumbu ya kazi zako muhimu katika, lakini hasa katika masuala ya muungano. Tuisikilize bendi ya polisi ambayo inaendelea kutumbuiza katika ukumbi huu.